Na maana Yanga ameshinda kwa ubora wa kikosi chake, lazima tukubali hilo kwamba Yanga ni bora basi, kwa sababu huwezi ukafungwa mara mbili. Mara ya kwanza tumefungwa tukasema kuna chupli nyingi, haya na hii kuna chupli gani? Kwa hiyo naona ni uwezo wa klabu ya wenzetu, wapo vizuri, basi wameshinda mechi zote mbili, hakuna namna.
Kelele kwa uongozi, mashabiki wengi wanapiga alama.
Na hatutaki kelele. Na shabiki anayelalamika barabarani huko sio shabiki wa Simba, huyo haijui Simba. Unalalamikaje kwamba kikosi kinafanya vibaya? Kwani kipo nafasi ya ngapi? Hii ligi kuu ina timu ngapi? Zaidi ya timu 16 bro, si ndivyo? Lakini sisi tupo nafasi ya ngapi kwenye ligi? Hauwezi ukalalamika eti kiongozi kafanya, kiongozi kafanya. Tusilalamike, tuache na habari ya viongozi, tukae chini tuunganishe nguvu. Tukiendelea kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, timu inazidi kuingia porini, kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu, tuwasaidie viongozi, tuhakikishe timu inapata matokeo kwenye mechi inayofuata. Hakuna namna, hakuna timu ambayo haifungwi kwenye nchi hii. Kwa hiyo tumefungwa kulingana na ubora wa wenzetu, wapo bora.